Dulla Makabila ameweka top 5 ya wasanii ambao wanasema hawana tatizo na mtu. Yani hawa ni wasanii ambao hawanaga noma na mtu. So yupo Barnaba kwenye hii top 5 yake, yupo Mrisho Mpoto, yupo Jinako Warawara, Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, lakini pia yupo Jaiva. So anasema hawa ndo wasanii ambao wapo katika top 5 yake ya wasanii ambao hawana tatizo na mtu, hawana noma na mtu. Na kwenye caption ameandika, kuelekea kumaliza mwaka 2023, leo nimeona nitumie muda wangu japo kidogo kuwapongeza kaka zangu ambao wameonekana kutokuwa na tatizo na mtu yoyote kwenye tasnia hii, ila sijawapanga kwa namba wala hakuna zaidi ya mwenzie, isipokuwa kila aliyekuwepo hapo ana deserve kutokana na lifestyle yake, na pengine niseme tu kuwa wasanii wengine tuna cha kujifunza kupitia wao. Soon nitakuja na list nyingine, usikae mbali na Instagram yangu. So list nyingine sijui itakuwa ni wasanii ambao wenye noma na watu zaidi, I don't know. Lakini anasema kwamba hawa ni wasanii kwa mtazamo wake ambao anaona hawana noma na mtu yoyote kwenye tasnia ya muziki hapa Tanzania. Wewe ya kwako ni ipi? Niandikie kwenye sehemu ya comments hapo, nipangie pia top 5 ya wasanii ambao unaona kabisa hawanaga shida na mtu. Hutasikia amegombana na yule, amekorofishana na fulani, amemtukana fulani, amemjibu mtu vibaya au mambo kama hayo, kwa sababu kuna wasanii wapo kama hao. Kwangu mimi ukiniuliza haraka haraka, msanii namba 1 nitamweka Professor J. Kiukweli toka amekuwepo kwenye industry ya muziki. Anyway, kuna yale yanatokea hapa na pale, lakini hujawahi kusikia amekuwa na ugomvi ama kinyongo na mtu kile kikajulikana kabisa waziwazi. Na ndio maana hata kipindi amepata matatizo alisapotiwa na watu wote, dini zote, vyama vyote, kwa sababu pia ni mwanasiasa. Wanamuziki wa aina zote kutokea hapa Tanzania, au vipi? Wapo wengi, lakini nimeona nimtaje Professor J. Wewe kwako ni nani? Kwenye sehemu ya comments hapo niandikie, lakini pia make sure kwamba umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.